Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu na wale ambao sio Waislamu, nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu ni muweza asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho nabii wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama watukufu wa Kiislamu, naomba mniazime masikio yenu nizungumze kuhusu na usanii wa kidini. Unajua kuna usanii wa kidini, kuna usanii wa kisiasa, kuna usanii wa kutafuta maisha. Kuna mtu anasema anatafuta maisha, kumbe msanii. Na kuna mtu anasema anafanya kazi ya Mungu, kumbe anafanya sanaa, na yeye anajua kuwa ni sanaa. Na haya tungekuwa tunafanya sisi Waislamu kuwafanyia mzaha wa Kristo, ingekuwa ni nongwa, tungekuwa tukishtakiwa au kutukanwa kwenye mitandao. Na mimi nayafanya haya ili wale Waislamu wanaofikiri sisi kazi yetu ni kufanya uchochezi wajue, na wale Wakristo wanaofikiri sisi kazi yetu ni uchochezi wajue kwamba kazi ya Uislamu sio uchochezi, wala kazi ya Uislamu sio kupenda kuua Wakristo, sio kazi ya Uislamu, wala kazi ya Uislamu si kuichukia jamii fulani. Na kazi ya Uislamu ni kuhakikisha unawaelekeza watu wamjue Mwenyezi Mungu wa kweli na watamke kwa ndimi na vinywa Muhammad kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi hiyo ndio kazi kubwa ya Uislamu. Sasa mimi wanapata wasiwasi na mashaka anapotokea mtu akasema mimi nilikuwa Mkristo nikasilimu. Wakristo wanachukia sana, umshambulie kwa maneno mabaya mno. Lakini anapotokea mtu anasema mimi nilikuwa Muislamu nikaokoka, Wakristo wanafurahi sana. Ndugu zangu, jifunzeni uvumilivu wa kiimani, na hasa Wakristo. Leo nakwambieni ukweli kabisa, jifunzeni uvumilivu wa kiimani na simameni kwenye haki na kwenye ukweli, vinginevyo mtakuwa kila siku mnaishi kwa matatizo. Hebu tumwangalie huyu Mkristo. Huyu bwana ni muongo kwanza, hakuwa Muislamu. Anaimba kwaya, amevaa kanzu na kofia na kilemba, anawadanganya Waislamu yeye alikuwa Muislamu. Anaposema alikuwa Muislamu, anasema yeye alikuwa mchawi, mshirikina. Yawezekana alikuwa anafanya uchawi mwenyewe. Huko kumeshikwa padri na wafuasi wake ambao ni Wakristo wote waliokutwa wamekatwa, wamechinja yule albino Bukoba, ni Wakristo watupu, hakuna Muislamu. Tena na kiongozi wa kanisa Katoliki, padri, paroko msaidizi yumo. Sasa na wale nao ni walikuwa ni Waislamu, utasema na walikuwa washirikina wale. Ile kazi ingefanywa na Muislamu angesema washirikina Waislamu wanamaliza watu, lakini wale wote waliokutwa ni Wakristo na kiongozi wao anayesali kanisani, anayeongoza katika ibada, na yeye amekutwa. Japo kwa wengine wanasema wao ni njama tu za kutaka kuwavurugia Wakristo. Hapana, mimi naiamini serikali. Mbona mashehe wakikamatwa na wakiambiwa kwamba hawa ndio waliohusika kufanya madhara fulani sehemu fulani, mbona tunakubali na tunawakanya na tunawaambia mashehe, hii kuna watu wamehukumiwa wako condemn mpaka leo na ni Waislamu. Na sisi kama Waislamu tulisema la, hilo jambo hatuliingii. Mahakama itatenda haki, serikali itatenda uadilifu. Kwa jifunzeni hata ninyi wenzetu, mtu anapokwenda kinyume, hata akiwa kiongozi unampenda, lakini penda zaidi imani yako kuliko mtu. Hapa ndipo waga mnaniacha hoi wa Kristo. Sasa hebu angalieni huyu bwana anasema yeye alikuwa Muislamu. Hebu tuwekee kidogo. Msikilizeni hiyo kwaya anaimba hapo, tuwekee kidogo.
Geukie mwenzako mwambie umechagua njia gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kwenda mbinguni, chagua. Kama ni kwenda jehanamu, chagua. Uchaguzi uko mikononi mwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele vingi. Haleluya. Mkutano. Kuna neno shehe limetamkwa hapo?
Hamna.
Alafu ngoja niueleze maana ya shehe. Sema ehe.
Ehe.
Unaelewa maana ya shehe?
Hapana.
Hauelewi? Mgeukie mwenzako mwambie, ndugu yangu, hata wewe ni shehe.
Yangu ni shehe.
Haleluya. Yaani wewe wa kike au wa kiume, wewe ni shehe. Mwambie jirani yako, hata wewe ni shehe mwenzangu. Mbona hajakusikia?
Haleluya. Neno shehe ni Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno shehe ni Kiarabu. Kwa Kiswahili neno shehe ni mheshimiwa. Kwani wewe hapo ulipo sio mheshimiwa? Ndio mwenzako mwambie ubarikiwe sana mheshimiwa. Hicho ni Kiswahili. Kwa Kiarabu neno mheshimiwa ni shehe. Haya, mgeukie mwambie barikiwa sana shehe wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata lile neno linasema salamu alaikum, hicho ni Kiarabu. Lakini kwa Kiswahili neno salamu alaikum maana yake ni amani iwe nanyi. Neno salamu alaikum ni amani iwe nanyi. Peace upon you. Kwa wazungu, peace upon you. Amani iwe nawe au nanyi. Peace upon you. Salamu alaikum, amani iwe nanyi. Hicho ni Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta Mkristo kwa kutokujua akiambiwa hata na Muislamu salamu alaikum, nakwambia nakemea shindwa pepo kwa jina la Yesu. Wewe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema ni lugha tu. Haleluya. Haya, narudi kwenye Biblia. Wapendwa, mmesikia neno la suti hapo? Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika lile eneo, timu ya watu 17 niliokuwa nao basi walipoyagusa walikufa pale pale, wakafa, wakafa. Wakati huu hakuna Myahudi yoyote tuliyemwona kwamba anakuja kutuzuia. Hakuna Mwisraeli yoyote tuliyemwona anakuja kutuzuia. Nimekwenda kikamanda, uchawi ninao, nimekwenda kidini, nimekwenda kivyo vyote. Kwa habari ya mkono, karate zipo, kung fu zimetulia, taekwondo ndo usiseme, mashwati acha ni mchuzi wa asubuhi. Haleluya. Nikishindwa kwenye taekwondo nakuja kwenye kung fu, kwenye karate nakuja kwenye combat, kwenye mashwati nakuja kwenye gonjula, gonjula nakuja kwenye haleluya pendwa, kwenye igo. Mungu asaidie sana. Nikishindwa kote huko natumia uchawi kumpiga huyo Myahudi. Nimekwenda nimejipanga, nikiwa kwenye kundi la 16 la umoja wa kichawi duniani. Chawi kweli kweli. Wanasema hawa wachawi wa hapa hapa. Hapa wapi hapa magurupi hapa. Yaani hawa ni machinga wadogo wadogo tu wapendwa. Haleluya. Gonga gonga. Gonga gonga. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kivyo. Haleluya. Kilichotokea sema ehe. Kilichotokea wapendwa, tendo la wale watu kuyagusa yale mawe, wakafa pale pale. Kufumba na kufumbua, sikujua wale watu watano wametokea wapi. Vifaa vyote vya kumwangalia adui popote alipo nilikuwa navyo. Yaani umbali wa adui, kumwangalia adui anatokea wapi, nilikuwa na vifaa hivyo. Lakini kufumba na kufumbua, nilijikuta ghafla nimeshatekwa na Wayahudi watano. Mimi kwa macho yangu nikajua labda ni Wayahudi wa kawaida. Walipofika pale wakaniambia hivi, msirudie tena, hili ni jicho la Mungu. Chukueni mizoga yenu muondoke nazo. Ondokeni, chukueni mizoga yenu muondoke, msirudie tena. Mimi nikajua ni watu wa kawaida. Nikawatathmini, nikawaona, nikaweka kwenye mizani, nikaona mbona ni saizi yangu tu hawa, mbona nawatandika tu vizuri hawa. Nilichokifanya nikafungua lile komba nilikuwa nimevaa. Kufungua ile komba nilikuwa nimevaa, walichokishangaa kuona kifua changu kimejaa milipuko. Control remote ninayo hapa mkononi. Nikamwambia nimekula kiapo kujitoa muhanga.
Nafikiri mmemsikia na mmemwona. Sasa kazi hii ingefanywa na Muislamu, akasema yeye alikuwa mchungaji, akavaa suti na tai na akavaa kola na akatoa ushuhuda, Wakristo wote mngecomment hapo kumtukana, kumshambulia, kuitaka serikali mkamate, na mngelalamika na mngefungwa mashtaka. Lakini sisi Waislamu tunajua kwamba anachokifanya ni mzani sana. Huyo muongo akuwa mshehe, wala Uislamu haujui. Angeujua Uislamu neno dogo limemshinda maana yake. Anasema maana ya shekhe maana yake ni mheshimiwa. Nani kakwambia shekhe maana yake mheshimiwa? Ndio wadanganya hivyo Wakristo. Na ndani ya Biblia yako katika Mathayo limo neno shekhe, limo katika Nehemia limo neno shekhe. Nehemia anasema ndivyo nilivyosali na kusimama mimi na mikutano miwili na nusu ya mashehe katika nyumba ya Bwana, katika Biblia, katika kitabu cha Nehemia. Kwa unapozungumza vitu usifikiri wewe ndio una maarifa na akili. Simamia ukweli. Na Wakristo jaribuni kwa mnajifungua akili zenu. Baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu, kwa sababu Wakristo wengi hamsomi Biblia, hata Ukristo hamuujui. Wanaojua Ukristo na kusoma Biblia ni viongozi wa juu. Na ndio maana juzi juzi hapa mzee wa upako Anthony Lusekelo mchungaji alikwambieni Wakristo hamsomi dini yenu, hamjui Biblia wala hamjui Ukristo, mkamshambulia baadhi yenu. Sasa nikashangaa unamshambulia wakati huyu Anthony Lusekelo unakwenda kwake anakubariki, unakwenda kwake kukiri, anaweka mikono yake kichwani kwako, na ni askofu na amesoma theolojia vizuri makumila hapo. Utasemaje kwamba yeye ni hajui kitu ila wewe ndio unajua? Itakuwa ni akili kweli? Kama vile mimi niseme sijui uchumi, mimi nijifanye najua uchumi kuliko Jakaya Kikwete aliyosomea uchumi, itakuwa akili? Au mimi popo najua uchumi kuliko Profesa Lipumba ambaye ni bingwa uchumi, nitakuwa na akili? Sasa fikeni sehemu mnapopewa maoni na watu wengine, kubalini kuwa watulivu. Baadhi ya Wakristo mmekuwa ni kero, wallahi nakwapieni, mnajifanya mnajua kila kitu. Jana nafikiri mmemwona Mkristo jana, mimi nimezungumzia kuhusu askofu anayetembea na Chadema. Kakurupuka mtu mmoja humu kwenye chaneli yangu ananicomment, anasema Mwaipopo, kwanza wewe mnafiki, mbona wewe uliwahi kuizungumzia CCM? We lini uliwahi kuniona mimi natembea na CCM? Lini? CCM ni chama kikubwa kinajitosheleza chenyewe, hakina haja ya kutembea na Mwaipopo wala hakina haja ya kutembea na shehe wala na padri wala mchungaji. Inajitegemea yenyewe na mambo yake. Ikishinda imeshinda yenyewe, ikishindwa itashindwa yenyewe. Wala CCM haitembei na kiongozi wa dini. Oh, Ponda alifanya hivi. Ponda ni kweli aliwahi kutembea na Chadema na akazungumza kwamba Sheikh Ponda, tumekubaliana Waislamu wote tuichague Chadema akiwa na Tundu Lissu. Waislamu kuonekana ni watu wenye busara na hekima, tulikataa hayo maneno, tuliyapinga na tukasema ni maneno ya uongo. Sisi Waislamu hatujakubaliana na Ponda kuchagua Chadema. Kila mmoja Muislamu anayo haki kama Mtanzania ya kuchagua chama anachotaka. Kwa hiyo usitulazimishe kuchagua Chadema. Kama umechagua wewe, yes, it's good, kwa sababu ni chama cha siasa. Lakini usiseme kwamba kila Muislamu tulimkatalia hilo. Kuonesha sisi tuna akili na maarifa, hatusikiwi mawazo yetu na mtu mmoja. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi natembea na CCM ni maneno ya chuki. Mimi unielewe nilichozungumza kwamba kiongozi wa dini kutembea na chama cha siasa. Ila kama unaona kuna tatizo katika chama chochote, unaita press conference, unasema. Nikatoa tena angalizo kwamba je, asimame na sheikh atembee na chama cha ACT, asimame na padri atembee na CCM, asimame na mwingine atembee na NCCR, hivi nchi itabaki kuwa nchi? Sasa mnapoambiwa maneno, pimeni kwa akili zenu, msijifanye nyinyi hamnazo. Haya maneno tunayozungumza ni maneno yenye haki, na nyinyi ni waongo. Baadhi ya Wakristo, Waislamu ni wakweli, wakimkubali mtu amemkubali. Sisi huwa hatuna ukigeugeu Waislamu, wallahi nakuapieni Waislamu kwa hayo mambo tawasifu ni watu wa kweli. Waislamu ndio waliokuwa wamejaa kafu. Huu ni ukweli usiopingika.
Na mliona kafu jinsi ilivyoweza kutikisa nchi. Kafu ilitikisa nchi wakati wa mzee Mkapa. Na Mkapa alijua kafu ipo kweli. Waislamu ndio waliyemsupport Jakaya kwa 90%. Wasiokuwa Waislamu Jakaya walimkana. Wachache walimsupport na Jakaya alishinda kwa kishindo. Sisemi kwamba rais huyu wetu amuunge mkono Waislamu, sio rais wa Waislamu Samia, ni rais wa Watanzania wote. Huu ndio ukweli. Na ndio maana Ikulu wako Waislamu na wako Wakristo. John Pombe Magufuli, tuseme ukweli wa Mungu, waliomchagua kwa kishindo ni watu gani kama sio Waislamu? Waislamu ndio walimchagua kwa kishindo. Na ndio maana hata yeye akaingiwa na imani akawafanyia plani pale msikiti. Japo kwa kujenga yeye, lakini alimwambia yule mfalme, anza msikiti kabla ya uwanja wa Dodoma wa mpira. Aliona hawa ni watu wazuri, ni watu wangu. Ukweli mzuri, Magufuli hakumkamata shehe hata mmoja. Mimi nazungumza kwa haki lillahi, sizungumzi kwa chuki. Ni Mkristo Mkatoliki, lakini alifanya uadilifu katika nchi. Mambo ya dini hakuyaingia kabisa, zaidi ya kuwasaidia watu wa dini. Hakuwachukia Waislamu wala Wakristo. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo Waislamu si watu wajinga. Kwanza ukienda mbali tu ukiangalia hizi vurugu za Kenya, Wakristo wamemgeuka Ruto. Kenya haijawahi kupata rais Muislamu wala makamu Muislamu. Ni kweli, kwani ufisadi Kenya umeanza kwa Ruto? Ufisadi umeanza kwa Ruto? Ule ni ukabila. Yaani huu ndio ukweli. Na kwenda nitasema ukweli popote pale. Ruto siasa zake zote alizielekeza kanisani na alikuwa akishinda kanisani. Na mpaka Odinga, nakumbuka wakati wa kampeni zake alisema kwamba Wakristo, kama mnakumbuka, alisema Wakristo mnataka kujifanya nyinyi ndio muwe VIP nchi hii. Baada ya kuona sasa wanambeba Ruto, Odinga alisema maneno haya. Akawaambia mimi nikitawala sitobeba dini ya mtu, nitabeba chama na Wakenya wote ni wa kwangu. Ruto baada ya kuapa juzi, Wakristo wote wamemkana. Wote alikuwa kanisani sio katoka wanamsomea wote. Vitendo vile Muislamu hawezi kufanya vya kudhalilisha kiongozi. Sisi Waislamu dini yetu inatuelekeza hata kama kiongozi umtaki, muombe Mungu amuongoze. Umtaki, omba Mungu amuondoe kwa njia ya amani na salama. Sio utengeneze maandamano, usababishe watu wafe. Huwezi kuondoa mgogoro kwa kuongeza tatizo, au unaondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro. Utakuwa sio kiongozi mwenye akili. Kwa nimelizungumza hili, mtu mwingine anakomenti, oh, wewe Mwaipopo kwanza hata Qur'ani hujui. Haya, kama Qur'ani sijui nasali vipi? Kwani hoja hapa ni kushindana kusoma Qur'ani? Au nilikuwa nazungumza? Angalia akili za baadhi ya Wakristo zilivyokuwa hovyo bure kabisa. Oh, wewe kazi yako kuchangisha pesa, hadi nikuchangisha wewe. Wewe Mkristo, mimi Muislamu. Nimewachangisha Waislamu wenzangu, wewe zinakuuma nini? Kama sio unafiki. Wewe makanisani mwenu hamtoi sadaka. Mbona mnapigwa sadaka kila siku? Kwanza uliwahi kuona sisi Waislamu tunachukua sadaka kwa Waislamu? Na ushahidi, viongozi wote wa Kiislamu ni maskini tu. Wahubiri wote wa Kiislamu ni maskini tu. Nyinyi viongozi wenu ndio wanakuchukulieni sadaka mpaka wanasaza. Mnapangia utaratibu fungu la 10 ukatoe kwa lazima. Utanidanganya na mimi nilikuwa Mkristo na ujua Ukristo. Sasa nakushangaa kunishambulia mimi, unaacha hoja unaingilia mimi kunishambulia. Ndio siasa za kijinga za kipuzi mlizonazo. Baadhi ya Wakristo, punguzeni jazba. Ni udini ndio unayekusumbueni na ukabila. Siasa za Kiafrika zinauawa kwa mambo matatu: udini, ukabila na ukanda. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Hiki Wakristo kinawasumbua baadhi yao, sio wote. Igeni tabia za Wakristo waliokwenda shule wakasoma na Ukristo wao, mfano kama kina Philip Mpango, makamu wa rais. Wale ndio Wakristo hasa. Nakuelezeni kweli, wale ndio Wakristo ambao Mungu amewataja ndani ya Qur'ani. Utakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Utakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanasema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao wanavyuoni ni kama kina Philip Mpango. Wale ni wanavyuoni wasomi. Philip Mpango alikuwa akichukua masomo ya upadri, baadaye akaacha akarudi huku, ni bingwa wa uchumi.
Ana PhD ya uchumi, ni very bright. Kwa dunia kasoma na Ukristo wake kausoma. Unamwona jinsi alivyo, ni mzee mtaratibu kabisa, mpole kabisa, mkweli, mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Wale ndio Wakristo, sio hawa waluwalu hawa mnakaa mnatusumbua kuswahilini. Njoo angalia Mkristo mwingine, huyu mkuu wa majeshi aliyestaafu Mabeo, yule alikuwa Mkristo kweli, Mkatoliki. Yule kasoma Ukristo anaujua, alikuwa anataka kuwa padri, akaresign, akaingia jeshini. Nafikiri unamuona alivyokuwa mkuu wa majeshi, yaani ukimwangalia unasema kweli huyu mtu kashiba imani, ana utulivu wa akili, ana utulivu wa appearance, ana utulivu wa kila kitu. Wale ndio Wakristo, sio nyinyi wenzangu na mimi hapa pangu pakavu tia mchuzi, mko chini huku vurugu, uwezo wa kufikiri mdogo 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 mdogo. Kwa hiyo nitaka nikutahadharishe ndugu yangu tu, wewe ukinishambulia mimi ni kazi bure, mimi nitasema na nitaendelea kusema, na huna mamlaka kuninyamazisha. Hata nikichangisha hela za Waislamu, lini nilichangisha hela za Waislamu? Lini? Lini nilikusanya sadaka ya Waislamu? Aya, hata nikichangisha wewe zinakuuma nini? Wamechanga Waislamu wenzangu na mimi Muislamu mwenzao, Muislamu ndugu yao Muislamu. Wewe zinakuuma nini? Mbona zikumi zao unachanga kwa mapadri au kwa wachungaji? Unajua kuna vitu vingine vya hovyo tu. Yaani unamsoma mtu, huyu mtu kweli amekunywa kimpumu asubuhi asubuhi au kalewa chibuku huyu, au akili yake imeingia mafuta ya tatu isafishe. Mimi natoa hoja ya msingi kwamba viongozi wa dini kweli tunayo nafasi ya kuikosoa serikali, kuishauri, kuipa maneno mazuri ya nasaha na kuiombea. Hatuna nafasi ya kuwa tunatembea na wanasiasa, ni hatari katika nchi yoyote. Huo ni udini. Sasa Samia na yeye ni Muislamu, Mbowe ni Mkristo, Tundu Lissu ni Mkristo, Godbless Lema ni Mkristo. Haya, huyu huku naye Muislamu, na yeye mama achukue mashehe wanatembea nao, na mama atembee na mashehe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ni rais kweli? Au na rais amtafute mchungaji anatembea naye au padri, itakuwa ni nchi kweli? Ndicho nilichokisema. Sasa pimeni nyinyi wenyewe muone matatizo ya ndugu zetu. Yaani wanataka wao kila kitu ndio waonekane VIP, kila kitu waonekane wao wanajua, wanaweza, Waislamu wao nyuma ya wakati. Kwa hiyo haya ndio matatizo yetu. Nchi za Kiafrika haziwezi kukaa sawa mpaka watu waache haya mambo ya kihovyo. Yaani ni ukweli, ukweli usiopingika kwamba watu wabadilike. Sasa huyo bwana anawadanganya watu kwamba yeye alikuwa ni shekhe. Msikilizeni kwa umakini, mtapata vitu fulani. Sasa mambo haya mimi simshtaki wala sina haja kumlalamika wala sina haja kumtukana. Wallahi mimi naamini kwamba Uislamu ni dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu. Kushindana na Uislamu ni sawa na kwenda kupiga ngumi kwenye jiwe, utaumia tu, mwisho utarudi utakaa. Walishindwa kina Firaun, kina Abu Jahali, kina Karuni, watu walikuwa na uchumi na nguvu za kidola, walishindwa. Utaweza wewe? Waislamu ni watu wa amani, na mimi nasisitiza amani, na mtu asiwadanganyeni Waislamu wenzangu na hata Watanzania, na kuwapieni kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Uovu hauondolewi kwa kuongeza uovu. Ndio kazi ya mitume iliyokuja kuombea watu wabaya, Mungu awaongoze. Ndio kazi ya mitume, kuombea watu wabaya, Mungu awaongoze. Hivyo Wakristo, hata Biblia mnaisoma kweli? Sababu hata Yesu alisema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Watu washenzi Yesu aliwaombea, watu waliomuuzi Yesu alisamehe. Nyinyi mbona hamna tabia hiyo? Tabia yenu ni dogo matudogo machuki. Punguzeni hayo mambo, yapunguzeni hayo mambo. Nendeni mkasome Biblia, muijue Biblia. Nendeni mkasome Bible, muijue na muusome Ukristo.
Unaweza ukasoma Biblia Ukristo usijue. Unaweza ukasoma Qur'ani Uislamu usijue. Labda tukufundisheni. Kuna watu wanajua kuisoma Qur'ani tu, lakini Uislamu hawaujui. Ukimuuliza swala la dini hajui. Kuna Wakristo wanajua kusoma Biblia tu, swala la dini hajui, la Ukristo hajui. Na ndio maana sisi Waislamu yako masomo ya dini tunakwenda tunapeleka watoto wadogo, tunawapeleka kwenda kusoma Qur'ani madrasa, watoto wadogo. Unaona habari hiyo eh? Watoto wadogo wanakwenda kusoma madrasa. Nyinyi Wakristo hamna madrasa ya Biblia, mtaujuaje huo Ukristo? Wanaosoma ni viongozi tu. Kwa hiyo nimependa kulizungumza hili kwa nia nzuri ya kujenga, na mimi nitoe nasaha kwa Waislamu, wapuuzeni watu wanaotembea wanamjadili mtu badala ya kueleza mafanikio. Wapuuzeni watu wanaotembea kazi yao kujadili mtu badala ya kujadili mafanikio. Yaani sawa na wewe badala ya kujadili Uislamu au Kristo unanijadili mimi Mwaipopo, utaonekana hamnazo. Badala ya kujadili Uislamu unasemaje, Ukristo unasemaje, unakaa unanijadili mimi Mwaipopo. Mimi Mwaipopo si lolote mbele ya Uislamu au mbele ya Ukristo. Nimezaliwa nimevikuta hivi vitu. Kwa nini unijadili mimi badala ya kujadili imani? Jadili imani. Sasa na hata wanasiasa wenyewe wameshapoteza mwelekeo. Kila mwanasiasa akisimama anamshuti rais, anamshuti rais. Kwa nini usieleze position yako? Eleza, jamani, mimi nimeona serikali hii imeshindwa. Mimi sikuzuii huko, sio mwanasiasa mimi, ila nakuelezeni tu namna ya kueleza baadhi ya mambo. Watu labda wana hamu ya kuwasikiliza. Jamani, mimi naomba mnipe nizamu nichague kwa mbunge au kuwa rais, kwa sababu labda kuna hiki na hiki na hiki ndani ya serikali. Sasa mimi nikipata serikali nitaanza kutengeneza uchumi wa nchi hii, sababu watu wanataka maisha tu. Nitatengeneza uchumi wa nchi hii, nitahakikisha Watanzania wanakula milo mitatu, watapata madawa, watapata elimu bora kuliko, na ueleze dawa utazipata vipi, utazipata vipi, sio useme tu utafanya nini mpaka upate hela, utueleze hilo. Mbona msemi kama kweli nyinyi watu ni watu wema katika hii nchi? Kama kweli nyinyi ni watu wema katika hii nchi, mnawatakia Tanzania mema, mnapokosoa mbadala wake uwepo. Mimi Muislamu ninaposema Ukristo sio dini ya kukufikisha mbinguni, kuna mbadala ya Ukristo nakwambia njoo katika Uislamu, silimu, na naeleza ladha ya Uislamu. Anaposimama mchungaji kunihubiri mimi Muislamu niwe Mkristo, anaposema mchungaji Uislamu sio dini, haitakufikisha katika ufalme wa Mungu, ana njia mbadala, anaambia njoo katika Ukristo nikubatize, utapata ufalme wa Mungu. Huu ndio ukweli. Sasa nakushangaeni nyinyi baadhi ya wanasiasa, badala ya kueleza nini mtakachoifanyia Tanzania, sababu Tanzania iko vyama vitapita, hamsemi. Kazi yenu ni kumshuti Samia, rais kafanya hivi, rais kauza mbuga za wanyama, rais kauza hiki. Kwa kazi yenu kumbe ni kujenga fitina na mpasuko baina ya Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyake vya ulinzi na usalama na wale wafuasi wake wote, kujenga chuki, watu waishi kwa kuchukiana, kitu ambacho kwa mtu mwenye akili hawezi kufanya siasa mbovu za namna hiyo, hawezi kufanya siasa mbovu za namna hiyo. Sasa tukisema haya, mtu anakuambia wewe chawa. Allah, angalia akili za hawa watu. Wewe chawa, wewe kibaraka, unataka wakuone wakupe hela, wakupe kazi. Shekhe, mimi sihitaji kazi yoyote, kazi ya dini yenyewe inanishinda, nitaweza siasa? Kazi ya Mungu yenyewe nimebanana hapa. Serikali yangu imenipa uhuru wa kwenda kokote kuhubiri. Ninasema na hubiri mpaka nashindwa kumaliza maneno, nashindwa kuimaliza hiyo Qur'ani, hadithi za Mtume zinashindwa kumaliza. Nataka siasa? Mimi ni mkubwa kuliko kiongozi wa siasa wewe, au ufahamu? Kiongozi wa siasa ni miaka 5 ikizidi 10 anaondoka. Mimi nipo maisha yangu yote. Alafu jifunzeni kwa mna wavumilivu. Unaponiambia mimi ni chawa wa serikali au wa CCM wa Samia, na wewe mbona nikikwambia ni chawa Mbowe? Ila wewe kuipenda Chadema ni sawa, ila mimi kuikosoa Chadema, kuipenda serikali ni dhambi. Angalieni akili hizi jamani, angalieni akili hizi. Yaani wewe kwako inakuwa ni sawa, mimi kwangu sio sawa.
Japo kwa mimi si mwanasiasa. Barabara yote unayopita unaenda unaitukana hiyo serikali, yeye serikali ndio imekujengea. Ni serikali hiyo unayoitukana ndio imekujengea barabara. Ukiugua unatibiwa hospitali hizi hizi. Tufike sehemu tuseme ukweli, hata kama kuna mabaya yamefanywa na viongozi, lakini kwani mema hakuna? Kwa nini tuchague mabaya tu mema tuyache? Kwa nini tuchague mabaya tu mema tuyache? Mimi nafikiri tungeacha siasa za hovyo za namna za Kiafrika. Tuweke siasa bora zitakazotufungua kujenga taifa moja. Lengo letu ni kujenga nchi moja. Wote tunajenga nyumba moja, tunagombea vitu za nini? Sasa mimi hapo wanapata kikosoa. Hapana, hatuwezi kuishi namna hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, nimependa hili niliseme na nihitimishe kwa wale wanaohitaji kupata huduma za tiba zetu inshallah, wale wanaosumbua masuala ya kishetani, sihiri, mtu analala usiku anaota anaingiliwa au anaingilia, mtu ambaye analala usiku anaota ndoto za kutisha, mwili wake kuwa unauma sana, maumivu makali ya kichwa, dalili zote za kufanyia ushirikina, anashindwa kufanya tendo la ndoa, akifanya kazi hapati pesa, akipata pesa haikai. Hizo ni dalili za mtu mwenye shetani na sihiri. Kwa Kiarabu ni sihiri, kwa Kiswahili uchawi. Sisi hatuoni uchawi, uchawi ni giza, ni nguvu ya giza. Lakini tutakupatia mafuta yetu matukufu Zeituni Original. Inshallah biidhnillah, kwa uwezo wa Mungu utapona na utakuwa safi kabisa. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Namba yetu ya simu iko hapo, na tunasafirisha dawa zetu duniani kokote. Kokote duniani tunakuletea. Kwa usiwe na wasiwasi ndugu yangu Muislamu. Mimi nikushukuru sana. Niwashukuru wasikilizaji, niwatakia kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kusimama, tupendane na tujenge taifa letu moja. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi kabisa yenye maana na yenye mafanikio kwako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.